Lazima uwe kama Paulo, lazima uwe nyakati kama zile za mitume wa zamani, katikati ya upinzani, watu hawataki kusikia juu ya habari ya Yesu, dola ya Rumi haitaki kusikia juu ya habari ya mtu huyo, lakini watu wanasema, wanasimama, wanatangaza habari zake. Biblia yangu inaniambia wakakamatwa, wakapigwa mkatale, wakafungwa, lakini bado wanainuka wanasema Yesu anaokoa. Bado wanainuka wanasema Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yetu. Hiyo ndiyo Yesu anaitaka kwako. Uwe kielelezo. Acha usipinduke na Yesu kwa sababu ya mazingira. Ukiona watu wawili watatu wamevaa kofia nyeupe kichwani, una change mazingira. Jina lako nani? Unajua mimi naitwa Juma. Juma gani wewe? Si John, sisi tunakujua. Juma limetokea wapi? Kielelezo chako unafupisha J. Mimi ni J bwana, ni J bwana. Kumbe unachoogopa, unaogopa kuonekana wewe ni Mkristo, unamkimbia Kristo. Ai, kwa nini matatizo yasiambatane na wewe? Unajifanya kinyonga, unageuka kulingana na mazingira. Ukikuta hapa hii familia haimkubali Yesu, inamsema vibaya Yesu, unajifanya mimi naitwa Adija. Na unatafuta na kaushungi kako 200 300 unavaa. Kwa nini majini yasikupate? Hey. Hallelujah. Mimi Bwana nawasifu sana wa Roman. Yale mamisalaba yale, itabidi tuanze kuvaa misalaba humu ndani. Kwa sababu msalaba ni mzuri. Uzuri wa msalaba ni kwamba unapotokea popote ulishakutangaza automatically huyu ni wa nani? Wa Yesu. Unajua sio jambo jiba. Watu wakifanya jambo zuri msifie. Unajua msalaba ni kitu kizuri. Hili hapa ni msalaba refu. Tena inatakiwa tutafute misalaba marefu. Unavaa hilo refu. Kwa hiyo ukitokea tu kwenye daladala una msalaba refu, watu wanajua kabisa huyu ni wa Kristo. Kwa sababu walokole wauni wauni sana, wajanja mno. Wanajifanya unajua kuvaa msalaba ni ibada ya sanamu. Hamna lolote. Anataka ajifiche, asiwe kielelezo. Sasa kuanzia Jumapili ijayo tunavaa misalaba. Ehe. Tena wewe unaoshangilia sana inabidi msalaba wa mbao mzito mpaka shingo lina nini hivi. Mpaka shingo liende hivi. So hawa watu ni vizuri. So nilichotaka kuonyesha ni kwamba ni watu ambao hivyo unatakiwa uwe kielelezo, usionee haya Ukristo wako. Acha kuonea haya Ukristo wako. Mbona wenzako hawaonei haya? Hapa Tanzania kuna vazi moja, of course sio la dini such, lakini kwa sababu ya mentality ya Tanzania imeonekana la dini. Kanzu kwa sababu ya mentality ya Tanzania. Mbona wenzako hawaoni haya? Hujawahi kukutana na mtu ametandika na kabakuli kake hapa, ameshika na nini ile tasbihi yuko anahesabu hesabu tu. Vinjogoli njogoli vyake anahesabu hesabu, anapita hivi. Na yuko comfortable, anajisikia raha. Na akikutana na mtu anamwambia Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Salamu alaykum. Wewe ukikutana na mtu kumwambia Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikutana na mtu kumwambia Bwana Yesu asifiwe, kama akakwambia mtu Bwana Yesu asifiwe kwa daladala, unazuga uko busy kwenye simu. Una chat chat. Afu baadaye ukimuona unamwambia, mpendwa sikukuona mpendwa, mpendwa. Sikukuona mpendwa. Hivi ulinisalimia? Za uzima. Siku hizi si mnazugia za uzima, kwa sababu hata mpagani anasema za uzima tu. Za uzima. Mwambie Bwana Yesu asifiwe tena kwa sauti kwa daladala. Na mimi siku nikiingia kwa daladala nikakukuta na kufuata kule kule uliko, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ulikuwa unaongea pumba zako utajua ni huko huko. Hamna kuniambia wewe mchungaji, unajua nilikuwa kwenye madili yangu usingekuja. Hakuna madili Bwana Yesu. Na sura mimi zote nazijua. Kwa hiyo.